Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Muharram au mfungo 4. Kwa hivyo mfungo tatu yote tuliacha kufundisha. Wengine hawakupenda, wengine wamependa, lakini ndio uamuzi. Mfungo tatu wote tuliacha kufundisha baada ya kumaliza Idi. Kabla ya Idi tulifunga, alafu Idi imekwenda tulifundisha mwanzo kiasi. Sasa tuko mfungo 4 inshallah. Mungu atupe afya na uzima na uwezesho, tuendelee mpaka Ramadhani inshallah taala. Darasa yetu ya leo iko kwenye kitabu cha Riyadhus Salihina. Tunasoma nini? Babu ihtimali al-adha. Haya, babu ihtimali al-adha, mlango wa kuvumilia maudhi. Mlango wa kuvumilia maudhi ndio ihtimalu al-adha. Hili nalo ni jambo kubwa kweli kweli la kuvumilia maudhi. Tunatofautiana binadamu katika ule uwezo wa kuyavumilia yale maudhi, eh? Wengine wana uwezo mkubwa, wengine wana uwezo mdogo, lakini nayo ni sehemu ya tabia njema, kwa sababu dunia haikosi makero. Mtu apate atakalo huku duniani, upata ajaliwalo. Kuna mtu anaudhika na rangi yake tu aliopewa na Mwenyezi Mungu, inamuudhi, kwa nini mimi rangi yangu hii? Kuna mtu inamuudhi pua tu aliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa nini pua yangu mimi iko hivi? Kuna mtu kimo alichopewa na Mwenyezi Mungu kinamuudhi, kwa nini mimi niko hivi, kimo changu mfupi au mrefu, eh? Kila mtu anaweza akaudhiwa na jambo tofauti, mbali wanadamu, mbali wanyama, mbali tawala za nchi, mbali taratibu zinaweza kukuudhi chungu nzima. Mtaa unaweza kukuudhi. Uweza kuwa umejenga nyumba mahala pazuri, alafu wakaja watu wakajenga karibu na wewe wakawa wanakukera, kwa sababu dunia huiendeshi wewe kwa mikono yako. Unayafanya mambo ya kuiathiri dunia ikaja unapotaka kwa kiasi fulani, lakini nguvu za dunia kukuathiri wewe ni kubwa kuliko nguvu zako wewe kama wewe kuiathiri nini dunia. Na kwa hivyo lazima maudhi yatajitokeza. Siku moja nilipanda basi, nilikuwa nasafiri Tanzania bara, tena kwa uchache hiyo safari yangu ingenichukulia masaa 8, huo ndo uchache. Lakini sasa mimi nimekaa siti ya dirishani, akaja akakaa mtu mwingine kwenye zile siti za watu wawili. Hey, sijui kama hakupaka ugoro mwilini mwake, ana harufu ya ajabu, kumuondoa huwezi na kuondoka wewe hakuna siti, siti zote zimejaa, labda ushuke sasa uache safari na nauli yako wewe imekwenda. Ihtimalu adha, kumvumilia yule mpaka ufike safari kwa masaa 8, si jambo la mchezo. Wakati mwingine unasafiri, zamani ndio mambo ya meli haya, tunaingia usiku. Wakati mwingine unakumbuka ile mambo ya flying ngozi, unakwenda na hizo safari za kwenda Pemba, unaingia usiku, unafika kule asubuhi. Umekaa mahala hapa, anakuja mama na mtoto, yule mtoto analia usiku kucha, na hiyo kulia ni moja, lakini anavitoa na vitu prrr, prrr. Na yule hanyanyuki kwenda kumsafisha pale pale, ana makaratasi anapangusa, anatupa karibu na kiti chako. Tena wewe mpaka asubuhi kweupe unaingia, hey, hoi tabani, yote ni maudhi yako ya aina nyingi kwa kweli. Sasa mlango huu ni ihtimalul adha, kuvumilia maudhi ni sehemu, na unaweza kuwa mtu msomi, unaweza kuonekana katika mandhari ya ucha Mungu, mtu mkubwa, lakini kwenye eneo hili ukipimwa unafika mahala. Kila mtu anaweza kufika mahala akashindwa, lakini tena wewe usishindwe kirahisi rahisi katika kuvumilia maudhi. Hebu twende. Qala Allahu Ta'ala, Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kusifu waja wake wema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akasema wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Wa qala ta'ala walaman sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Wa fil babi al hadithu sabiqatu fil babi qablahu. Aya hii inasema wal kadhimina al-ghaidha, na wale wenye kudhibiti hasira. Anawasifu Mwenyezi Mungu watu wenye kudhibiti nini? Hasira. Kadhmul ghaidhi manake ni kudhibiti hasira. Hakuwasifu wasiokuwa na hasira, tuelewane vizuri. Hakuna binadamu asiyekuwa na hasira, lakini yuko anayedhibiti hasira. Yaani inapokuja hasira hairuhusu ile hasira imtawale. Huyu ndo kadhibiti nini? Hasira. Sio kwamba hana hasira, hasira anayo. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye maelezo yetu tunasema sana ametolewa kinyongo, lakini bado Mtume sallallahu alayhi wasallam anayo hasira, na kuna maeneo kaonesha kukasirika. Kwa hivyo hasira lazima binadamu awe nayo, ni sehemu ya maumbile na ni nguvu hasa ya binadamu katika kukataa mambo, lakini isimtawale, aitawale hasira. Na nimewahi kusema kwa vipimo vya kisaikolojia, kila hasira ikipanda juu, mazingatio ya akili yanashuka chini. Ikiwa hasira plus, basi brain ni minus. Yaani ikiwa umepandisha hasira kwa 10%, basi na akili yako imepungua kwa 10%. Ukipanda hasira tena kwa 20%, na akili itapungua kwa asilimia, mpaka ikifika hasira ina 100%, akili inakuwa na 0%. Unakuwa kichaa kasoro cheti cha mental. Tayari ushadata kwa kipindi hicho. Sasa usiruhusu sana ikakutawala. Uwe nayo lakini isikutawale kupita kiasi. Ndio sema wal kadhimina alghaidha, na wenye kudhibiti hasira, hamaki zile munkar wanaudhibiti, hawauachii watawale. Halafu walafina anin nasi, na wale wanaowasamehe watu. Na tushasema afa, afwan yaafu, kusamehe hata kama hujaombwa radhi. Tofauti na ghafara yaghfiru, ni kusamehe pia lakini baada ya kuombwa radhi. Ndio maana kwenye dua maarufu ambayo imekuja mwisho katika suratul Baqara, waghfir lana wa'fu anna waghfir lana warhamna. Unaona imekuja wa'fu anna alafu waghfir lana. Sasa ile wa'fu anna tusamehe na waghfir lana tusamehe, lakini wa'fu anna tusamehe bure, hata kama hatuja kuomba msamaha, mengine potezea. Maneno ya vijana tumwambia Mungu apotezee mengine. Maanake siku hizi maneno ya vijana wanasema mpotezee huyo, mpotezee, maanake fanye kama humo, basi mengine Mwenyezi Mungu yapotezee, tufanye kama huyaoni, ndo afu anna. Alafu waghfir lana, na utusamehe pale ambapo tunaomba sa msamaha. Sasa ile afu ni kupotezea kwa maneno ya kisasa, yani kufanya kama vile jambo halipo. Umeliona lakini unalifanya kama halipo, uliruhusu likaingia kwenye nafsi yako. Na hiyo ni ngumu kweli, lakini ni utu uzima huo. Utu uzima. Ukiona watu wamedumu kwenye ndoa kwa miaka mingi, basi kuna mambo mengine wamepotezea tu, hawakutaka kuyatia maanani. Wangeyatia maanani, pengine kingekuwa ni chanzo cha ndoa kufanyaje, kuvurugika, wasingefika. Na ukiona watu wamekuwa marafiki kwa muda mrefu, basi ujue kuna mmoja ana uwezo mkubwa wa kumvumilia mwenziwe na kupuuza tu baadhi ya mambo. Hawawezi kukaa watu wawili wakawa marafiki kwa muda mrefu bila kugombana, isipokuwa kuna mmoja anapotezea mpaka yule mwingine anajishtukizia, nimemuudhi sana bwana, samahani bwana, juzi nilikukera bwana, yamekwisha yale, tuzungumze mengine. Ndio mnakwenda na. Lakini ikiwa kila linalokuja unataka ulihukumu, kila anayekuudhi unataka umhukumu wakati huo huo, basi hata wanao watakukera, utawafukuza, mwisho utakuwa unaishi peke yako, utakuwa kama chatu pangoni, kila mtu adui yako. Kwa hivyo lazima ufike mahala mengine uyasamehe. Wala afina anin nas, na wale ambao wanawasamehe watu bure tu katika mambo. Itategemea na uzito wa jambo lenyewe. Yako mengine mazito hayasameheki, lakini yako mengine unayapuuzia. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuhibbul muhsinina, anawapenda wanaotenda mema kama hawa. Kwa hivyo hizi ni sifa za watu wanaotenda mambo Mambo mema ya daraja la juu kabisa la ihsani, kuwa wao wanadhibiti hasira zao, hawaruhusu hasira zikawatawala, na wanasamehe mambo mengi sana yanayotokana na watu. Ikiwa hajafikia katika kiwango kikubwa sana, wanayaachilia mbali tu, anapita kama hayapo. Na kuna watu wengine ukiwasamehe wanajirekebisha, wako wengine wanazidi inda, unakuona wewe mjinga. Wapo, ziko namna tofauti za watu. Sasa sisi wengine tunakwenda nao, lakini ukimwona sasa haelewi, ndio unasema ah, kumbe unahitaji adabu. Sasa unamtafutia adabu moja, unamtia. Sasa namna kutia adabu, tutafika wakati wake kufundishana, eh? Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena, wala man sabara, na kweli yule atakayevumilia, atakayesubiri, wa ghafara, na kusamehe anapoombwa msamaha, inna dhalika, hakika jambo hilo, la min azmi al-umur, ni miongoni mwa maazimio ya mambo, mtu kuyaazimia, yani kuyakusudia hasa kuwa yawe ndani ya tabia zake. Ya azmu manake ni kuazimia, ni kufunga nia. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Al-azmu manake ni kufunga nia, sio kwamba iwe ni mambo yanajitokeza au yakusudia hasa ndani ya nafsi yako, ndio azmu. Sasa anasema wala man sabara, na kweli yule ambaye anavumilia au aliyevumilia akajenga tabia ya kuvumilia, yanapokuja maudhi yeye akajenga subira zaidi, wa ghafara, na akasamehe, hasa anapokosewa na kuombwa radhi, akawa yuko tayari kufanyaje? Kusamehe. Inna dhalika, hakika tabia hiyo, jambo hilo, la min azmi al-umur, ni miongoni mwa maazimio ya mambo, mtu kuazimia kuwa nayo katika tabia, ukusudie hasa kuwa na mimi nataka niwe na tabia hizi, niwe na tabia ya kusubiri na niwe na tabia ya kusamehe ninapokosewa na hasa nikiombwa msamaha. Lakini kinyume chake katika jamii tunakuta watu wengi sana wanakuwa na maneno makali hata wanapoombwa radhi. Mimi hata uniombe radhi mara 100 wewe sikusamehe fi dunia wal akhirah, tutakutana chini ya mkunazi, eh? Yako mengine unaweza kumwambia mtu kutokana na ukubwa wa lile jambo alilokalifanya, lakini mengine ukitizama kauli zinazotoka na yale mambo yenyewe yaliyofanyika, wala hakuna jambo kubwa sana, jambo dogo tu, lakini watu wanaweza kupeana maneno mazito na ya visasi mpaka ukashangaa. Kwa hivyo tabia njema ni pamoja na kusubiri na pamoja na kusamehe. Kazichagua aya hizi mbili. Wa fil babi, lakini angetaka angekwenda mno katika Qur'an. Kama nilivyokuambieni malengo ya Alimamu Nawawi katika kitabu cha Riyadhus Salihin zaidi sio kufundisha tafsiri ya Qur'an. Na kwa hivyo anachukua aya pale ambapo anaona tu kwamba maudhui yake inahitaji angalau kuwekewa aya kidogo. Na tukasema kina mchango mkubwa sana kitabu hichi kwa watoa mawaidha na watu wanaotoa hutuba za Ijumaa. Kwa sababu ndani katika kila maudhui unapata angalau aya moja au mbili hivi, alafu unapata hadithi zinazohusika. Kwa hivyo kutengeneza maudhui ukahutubia kupitia kitabu hichi inakuwa ni kazi rahisi sana. Kinakuwa ni kitabu chako cha marejeo ya kawaida ya kukujenga, eh? Badala ya kwenda kwenye vitabu vikubwa zikakushinda hadithi kuzipekua na nini, eh? Yeye kajaribu kuwepesisha. Hajakuzuia kwenda katika vitabu vikubwa, lakini angalau kwa hatua ya mwanzo uweze kujisaidia kwa kitabu kimoja hichi ikupe nguvu. Sasa anakuja kwenye hadithi, anasema ziko hadithi nyingi, wa fil babi ala hadithu sabiqa, hadithi iliyotangulia fil babi kabla huu, katika mlango uliotangulia kabla huu pia zinaweza kuingiliana na maudhui ya huu mlango wa pili, lakini zaidi ni hizi anazosema. Ya kwanza, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulallahi inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni. Hiyo ni nuni kwangu mimi hakutoa nukta, wa yaqta'uni au yaqta'u bi, ni kwa nuni bila shaka, na ndivyo nilivyosoma, lakini hapa kwenye kitabu nukta haionekani. Wa yaqta'uni nuni, wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Ahlumu lamu ina dhamma kwenu eh? Lakini kwangu haina irabu, nimetumia uzoefu. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Faqala la in kunta kama qulta fakaannama tasuffuhumul malla wala yazalu ma'aka min Allahi ta'ala dhahirun alayhim ma dumta ala dhalika. Rawahu Muslimun wa qad sabaqa sharhuhu fi babi silati al-arham. Kaipokea Muslim, anasema imetangulia kufafanuliwa katika mlango ule wa silatul arhami. Ukirudi kwenye kuunga undugu kule, hadithi pia utaikuta na imefafanuka kule, lakini wacha tuiseme hapa. Hadithi inasema kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu Anna rajulan, kwamba mwanamme mmoja. Rajulan hii ni nakira katika nahwu, wa nakiratu ismun shai'un fi jinsihi la yahtassu bihi wahidun duna akhar, hahusiki mtu maalumu hapa. Kasema rajulan ni mtu tu, kwa hivyo huna lazima wewe kwenda kutafuta alikuwa nani, si lazima. La msingi ni mtu mwanamme, kwa maana rajulan alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema hayo aliyoyasema. Lakini tena wako watu wengine wanataka kupekua nani huyu na hivi Ikiwa kuna faida ya kumtafuta sawa, lakini hakuna faida kubwa ya kumtafuta kuliko hii taarifa anayoitoa Abu Huraira kwamba maneno aliyosema Mtume kumwambia mtu huyu ndio anayotuhusu sisi kuliko kuwa alikuwa nani. Kasema ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu. Mtu huyo kasema qala ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu. Na ndivyo walivyokuwa akimwita masahaba Mtume sallam kwa heshima, hawamwiti ya Muhammad Na akitokea mtu kufanya hivyo wanashangaa sana, lakini ya Rasulullah ndio desturi na adabu walizokuwa wakitumia masahaba katika kumuita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, inna li qarabatan, hakika mimi ninao jamaa. Inna li, hakika nao mimi, qarabatan, jamaa, jamaa wa karibu wananihusu, damu yangu, ukoo wangu. Asiluhum, na waunga, wayaqtauni, na wao wananikata. Na waunga manake nini? Na watendea wema, na watembelea, na kaa nao vizuri, lakini wao wananikata, hawanitendei wema, hawanitembelei, hawakai na mimi vizuri. Na sivyo inapotarajiwa. Kinachotarajiwa ni kwamba unapowafanyia watu wema na wao warudishe nini? Warudishe wema. Lakini mimi nafanya wema kwao, wao hawaleti wema kwangu. Asiluhum, wasala yasilu, kuunganisha, na waunga, wayaqtauni, na wao wananikata. Yani mimi nikiwasaidia wao hawanisaidii, nikiwatembelea hawanitembelei, nikisema nao vizuri wao hawasemi na mimi vizuri. Sipati kile ambacho kinatakiwa kutoka kwao. Wa uhsinu ilayhim, na ninawatendea wema, wa yusiuna ilayya, na wao wanatenda ubaya kwangu. Unamsalimia yeye anakutukana, unamsaidia kumpa kitu anakutemea mate, au anasubiri uondoke, alafu anaanza kusema ajifanya anazo sana, kanipa 10,000. Mshenzi mkubwa yule, ilikuwa nipe milioni hapa mimi nitoke kwenye umaskini, ananipa 10,000, nisaidie nini mimi 10,000? Inakuwa ukiacha kuwasaidia ndo unasalimika na maneno kuliko kwenda kuwasaidia na namna kama hiyo. Wa ahlumu anhum, na nawafanyia upole, wayajhaluna alayya, na mimi wananifanyia ujinga. Mimi nakuwa mpole, wao wananifanyia ujinga. Hapa ujinga maana yake ufedhuli, wananifanyia ufedhuli. Mimi nazungumza nao kwa maneno laini ya busara. Mjomba, shikamoo. Unamwamkia nani wewe? Una mjomba wewe? Wewe unatambua jomba zako wewe? Yaani badala ya kukuitikia yeye sasa anakuja na maneno makali namna kama hiyo. Unakwenda bwana, baba amekuja, ami amekuja kukusalimia na nini? Unasalimia nini mimi? Wewe unakula raha huko na mkeo na wanao, sisi tunatuona hapa hatuna hata chakula. Bora usije kunisalimia huko. Maneno gani haya? Kwa hivyo kila unapofanya wewe kujaribu kujipendekeza kwenda pale, umetuletea hizo pesa zako. Haya, alafu tena kama mwaka mzima ndo uje tena. Umeona inakuwa hiyo. Mungu atusamehe sote, lakini sisi tunao sisi jamaa zetu wakati mwingine mpaka unajishauri kama unataka kwenda. Na yeye akiona kwamba mmeshakaa mjini, uko mjini, basi anajua madhali uko mjini, pesa hapa ni kama majani, unachuma tu. Akikuona umefanya kitambi, hajui kama ni gesi, anajua ni shibe tu. Ukishafika anaanza kukukagua kutoka utosini mpaka unyayoni vile ulivyokuja, ajua hapa sikosi la kiunusu hapa. Anatia tathmini. Kumbe hajui maskini siri ya maisha yako Kwa hivyo mimi nawafanyia mambo ya upole, wao wananifanyia mambo ya ufedhuli. Faqala, Mtume sallam akasema, la in kunta kama qulta, ikiwa uko kama ulivyosema. La in kunta, ikiwa uko kama ulivyosema, yani ikiwa wewe ulivyo ndio hivyo unaozungumza. Maana Mtume hakutaka kumwambia nakusadiki maneno yako. Ikiwa hivyo ulivyo unavyosema ndivyo ulivyo, Kwamba wewe unawasaidia wao hawakusaidii, wewe unawaunganisha wao wanakukata, wewe unawatendea wema wao wanakutendea ubaya, ikiwa kweli hayo unayosema. Assumption anachukua, ana assume kwamba tukiassume, tukichukulia kuwa ni kweli hayo uliyosema. Hakutaka kumpa nguvu kwamba kama ni hivyo basi fanye hivyo. Hakutaka kumpa nguvu. Alitaka kuchukulia kama kesi, na yeye anakuwa kama jaji. Jaji hata kama umetoa ushahidi namna gani, hatakiwi aoneshe kuwa yeye kaamini yale uliyoyasema. Atakatazame na upande wa pili unasema nini. Alafu kwa mujibu wa ushahidi ulioletwa pale ndo anatoa hukumu. Kwa hiyo na ukiwa kiongozi hali kadhalika usioneshe tayari kuelemea upande mmoja. Na hawa ni watu wa ukoo mmoja. Na akihisi yule kwamba tayari umemwamini kwa 100% anaanza kutoka kifua mbele, nimekushtakini kwa mtume, mtaona nyinyi atakachokifanya. Tayari tena anaanza kulitumia jina la mtume kufanya bakora kuwapiga wale wenzake. Na wewe ukiwa shekhe, ukiwa kiongozi ni hivyo hivyo, ukifanya mchezo watu watalitumia jina lako kama bakora kuwapiga watu wengine. Sisi wakati mwingine mashekhe tunatakiwa tubalance sana kauli zetu. Maana kuna watu aweza kusikia darasa ya shekhe akairekodi, alafu akamwambia mkewe, hebu siku zote mimi nakwambia unisikilize, hebu msikilize huyu shekhe. Akamwekea. Unamsikia anapokusemeni mambo yenu hayo wanawake. Anachukua maneno yako sasa kuyafanya bakora kwa mke wake. Halafu naye mwanamke iko siku akikusikia nawe umezungumza maneno anarekodi, anakwenda, yule shekhe wako, ngoja msikilize leo vizuri, msikilize shekhe wako. Anabonyeza. Inakuwa maneno yetu sisi bakora, kila mmoja anatumia kumpiga mwenzake. Ndio maana tunajaribu sisi kubalance. Siku moja mtu mmoja ananiambia, wewe Sheikh Msabah bwana, ukizungumza unakuja upole mara pasua, wapige tu hawa. Nani hawa wanaotutesa? Nani wanaotutesa? Mashetani. Yeye anakusudia nipige jinsia moja dhidi ya jinsia nyingine. Mimi siko hivyo. Mimi naangalia elimu inavyosema, sishambulii kundi lolote wala sina chuki na kundi lolote katika jamii wala katika siasa wala katika dini. Naona watu tuzungumze, tuelewane. Basi hicho ndio kitu kubwa. Ukikubaliana na mimi sawa, ukikubaliana na mimi sawa, lakini mimi si mtu wa kundi fulani dhidi ya kundi jingine, hasa katika eneo la taaluma hili. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Haya, twendeni. Kwa hivyo akamwambia, unaona Mtume anasema la in kunta kama qulta, ikiwa uko kama ulivyosema, yani hivyo ulivyo na hayo uliyosema ndio sawa sawa, basi faka annama tasufuhumul malla. Hatari. Kwenu kaandika neno almalla kama nilivyolisoma mimi au kaliandika tofauti? Malla hivyo hivyo. Namba 14 kwangu chini kaandika tajaluhum yasufuna ramada alhada. Hapa tukilitafsiri neno hili basi faka annama, kama kwamba unawarambisha jivu. Unawarambisha jivu. Ndio hasa tafsiri ya neno kwa neno unawatia majivu mdomoni wanaramba. Maana wao wanakufanyia ubaya, wewe unawafanyia nini? Imekuwa kama unachukua jivu alafu unawarambisha. Ndio maana yake, au unawalisha. Chini kasema tajaluhum yasufuna ramada alhada, wanaramba, unawafanya wanaramba au wanabwia, kwa neno nyingine jivu tena kali. Kwa hivyo unawarambisha jivu au unawalisha mchanga, yote inaweza kuwa ndio maana ya maneno yanayokusudiwa hapa. Lakini maana yake nini? Unawafedhehesha kwa kuwafanyia wema wakati wao wanakutendea nini? Ubaya. Tumefahamiana vizuri hapo? Inakuwa kama vile unawarambisha jivu au unawarambisha mchanga. Inaonekana hili ni fumbo linatumika katika lugha likimaanisha mtu anayekufanyia ubaya ukamfanyia wema, inakuwa maana yake unamtukana. Maana yake unafanyaje? Unamtukana. Mfano umekaa kwenye kijiwe cha kahawa, alafu akaja mtu pale kaka kitako, we mshenzi umekuja hapa kufanya nini? Unaambia yule mwenye kahawa, hebu mpe kikombe kimoja cha kahawa huyu. Kashata mzee hizo hapo. Yale yanakuwa ni matusi ya kistaarabu, kwamba kilichokufanya upayuke asubuhi hii ni njaa tu wewe. Ukishapiga kahawa na kashata, maneno yatabadilika. Naam, akishapata kikombe kimoja cha kahawa na kashata, vipi niongeze? Ah, ongeza kahawa, si shibe hii bwana, hebu ongeza, mpe kitu kingine. Tayari ushamlainisha. Lakini hayo yanataka mtu muungwana na mtu mstaarabu. Mtu muungwana akitukanwa kistaarabu anafahamu. Umenifahamu?
Kuna watu sisi wanataka malumbano kwenye vyombo vya habari, lakini tunafanya wakati mwingine tunawatukana kistaarabu, sijui kama wanafahamu. Kama wanafahamu alhamdulillah, kama wafahamu basi. Mpaka wakati mwingine unamsema mtu, unamsema mtu, alafu ananyamaza tu, ananyamaza tu, ananyamaza tu, akiluza sema ah, yule si makamu yangu, kishamaliza. Kwa zamani hilo tusi kubwa kwa kweli, hilo tusi kubwa. Yeye ni maji ya nyayo na mimi maji ya shingo. Sasa tunazungumza nini? Mwachile mbali. Kwa hivyo anasema kama vile unawalisha majivu au unawalisha mchanga. Wala yazalu ma'aka min Allahi ta'ala dhahiru, na hatoacha kuwa pamoja na wewe, au maneno mengine ya kisasa, ataendelea kuwa pamoja na wewe. Hili neno la yazalu, wazee wa zamani wasema hajaacha kuwa, hataacha kuwa, wala yazaluna, na hawataacha kuwa, mukhtalifina, ndio Kiswahili walichokuwa kitumia wazee wetu waliotufundisha, walimu zetu. Lakini hii ni katika afaalu listimrari, ni katika vitendo vinavyozungumzia uendelevu. Kwa hivyo hata ukichukua ukasema wataendelea au ataendelea, bado maana inabaki pale pale pale. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba litaendelea jambo hili. Kwa hivyo ukitafsiri kwamba la yazalu ma'aka min Allah, ataendelea pamoja na wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, dhahirun, msaidizi. Ataendelea kuwepo msaidizi pamoja na wewe kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe utaendelea kupata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, usaidizi au msaidizi atakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kukusaidia wewe siku zote kwa sababu ya wema utakaokaa nao. Nakumbuka kule kwenye sura gani akasema wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na malaika baada ya hapo ni wasaidizi wanaokuja kumsaidia Mtume sallallahu alaihi. Kwa hivyo dhahirun alaihim, dhidi yao. Chini kasema dhahirun muinun, mwenye kutoa msaada, minal maula, kutoka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ataendelea kuwa na wewe msaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu dhidi yao. Ma dumta ala dhalika, ma dumta ala dhalika, muda utakaodumu kuwa na tabia hiyo, basi Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe na utapata usaidizi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi. Muda wa kudumu ukiwa hivyo, ma dumta, kaikaidi, kaifunga, yani madamu uko hivyo, muda utakaokuwa hivyo, basi msaada kutoka Mwenyezi Mungu utapata. Ukibadili tabia ikawa kwa kuwa anakufanyia ubaya na wewe unafanya ubaya, usaidizi wa Mwenyezi Mungu utafanyaje? Utaondoka. Kwa hivyo endelea tu, wao wanakufanyia ubaya, wao wanafanyia wema, basi wewe utapata msaada kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhali hao ni watu wako, usiwalipe ubaya, wafanyie wema tu wao basi, mpaka wenyewe wakome, wachoke au waendelee, ijulikane. Na Mwenyezi Mungu atakuwa upande wako, anakusaidia siku zote. Hadithi hii rawahu Muslimun, amepokea nani? Muslim. Waqad sabaqa sharhuhu, na imetangulia kuifafanua fi babi, katika mlango wa silatul arhami, wa kuunga udugu. Ukirudi kule kwenye kuunga undugu au kuunga jamaa, utaikuta hadithi hii imetajwa tena kule mwanzo. Alghadabu idha ntuhikat hurumati shar'i walintisaru lidini llahi ta'ala, mlango unaohusu hasira, hamaki, ndio ghadab, kukasirika wa hamaki, tabia iliyojitokeza sana kwa Nabii Musa alayhi salam. Katika manabii walionekana kuwa hasira zao zimeonekana waziwazi haraka haraka ni pamoja na Nabii Musa. Waraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa, kakasirika pomoni, yani hasira tele. Kwa hivyo babul ghadhabi, mlango wa hasira au kukasirika. Idha ntuhikat, ndio inavyosomwa ntuhikat kwa mamlul majhuli, zitakapovunjwa hurumati shar'i, heshima za sheria, zitakapovunjwa heshima za sheria ya Kiislamu, maana yake mambo ya haramu yakafanywa waziwazi, wewe lazima ukasirike. Au yakafanywa hata kama ni siri, lakini wewe unayo taarifa. Basi sifa na tabia njema ya mcha Mungu sio kushangilia, ni kuhamaki na kutokufurahia yale madhambi. Sio jambo linafanyika wasema wamemtia adabu, wamemshughulikia, wamemnyang'anya mkewe. Unafurahia nini sasa? Na hiyo ni dhambi. Au kuna mtu humpendi tu, wamekwenda kumwibia sawa sawa barabara. Wizi ni jambo ambalo halikubaliki katika sheria, usilishangilie.
Sasa usifurahie dhambi wewe ya kukere mambo mabaya yanayofanyika. Idha ntuhikat, zinapovunjwa hurumati, heshima, hurumatu shar'i, heshima za sheria, zinapovunjwa heshima za sheria, manake mambo ya haramu yanapofanywa ukajua Walintisaru, na kutetea lidini lahi taala, dini ya Mwenyezi Mungu. Uitetee dini ya Mwenyezi Mungu kwamba hapana, hili halifai, hili halikubaliki, hili Uislamu haukubaliani nalo, na msimamo wake ni kadha kadha kadha. Leo nakumbuka mtu mmoja ameniuliza swali kwenye redio, inaonekana ni la kitaalamu sana. Akanambia kwa sasa hivi katika nchi ambazo zimeendelea kumekuwa na mambo yanafanywa na vyombo vinavyotengenezwa, marobot manini yanafanya mambo mengi siku hizi. Nini msimamo wa Uislamu juu ya mambo yanayofanywa na mashine kwa kiwango kikubwa kubwa sana? Lile tumelichukua, tumelijibu kwa kiasi, lakini tumekubaliana kwamba tukalifanyie kazi, tulieleze kwa urefu zaidi katika vipindi vingine. Kuna vipindi fulani tunaweza tukavifanya tukalizungumza. Wajua sasa hivi duniani kumekuwa na maendeleo makubwa sana ya kiteknolojia, lakini yanafika mahala wakati mwingine sasa yanaanza kukiuka zile taratibu tulizokuwa tunaziona sisi za kisheria zimewekwa. Mengine unaweza ukavumilia ukakubaliana nayo, mengine huwezi. Kwa mfano sasa hivi wanyama wanachinjwa kwa mashine. Almost kuku wanachinjwa kwa mashine sasa hivi. Wanawekwa, unaona tu kuku wamesogea kwenye ngarawa hivyo kitu kama chambao au nini, halafu zimetokeza shingo. Halafu juu linakuja panga limekaa hivi, chainsaw sijui kitu gani, linapiga kwa nyuma huko pap, likipiga shingo zimekatika. Wanakuja wengine zimekatika, wanakuja wengine zimekatika. Hakuna ile kuchinja. Lakini angalau wamepunguza kidogo, baadhi ya viwanda wamekubaliana kuweka bismillah. Kwa hivyo likishuka inatoka sauti bismillah, tak, bismillah, tak, bismillah, tak, vichwa vinaondoka kwa bismillah. Lakini bado tunapata tatizo kidogo uchinjaji wa aina hii. Kwanza wanachinja kwa nyuma ya shingo, sio mbele ya shingo, alafu ni mashine inayofanya hivyo, halafu hiyo bismillah nayo inatoka kwenye rekodi ya mashine, inaleta matatizo. Katika dhehebu la Abu Hanifa walitoa fatwa siku nyingi kwamba kuchinja kwa nyuma ya shingo inafaa. Madhali ni ile shingo tu inakatwa, basi si tatizo kuchinja kwa nyuma ya, ingawa lilo bora ni kuchinja kwa mbele. Haya, tuseme angalau huo upenyo umepatikana. Lakini sasa bismillah kutamkwa na mashine, hilo sasa nalo lishakuwa ni mashaka. Halafu wakati mwingine pengine lile panga linaweza kukosea, likawa halijakata shingo, limekata ubongo juu kwenye kipara. Sasa wakimwona wananyofoa tu, maliza tupeleka. Inawezekana kukawa kuna vitu ambavyo havijawa na uhakika sana, lakini ndio changamoto za teknolojia. Kubwa. Aliuliza swali, tumemjibu kwa kiwango tu, lakini kama tutakwenda kulichambua linakwenda mbali. Sababu sasa hivi washafika mahala wanataka kufikiria kwamba misikitini waadhini wasiwe wanahitajika. Saa inarekebishwa kwa mujibu wa time, alafu inaunganishwa na microphone. Ikifika time ya adhana, adhana inatoka kwenye saa, alafu inaingia kwenye bomba, inakuja zake nje. Kama kwenye simu tu, si mna adhana humu mnaweka. Kwa hiyo nini sana sasa kwenda kukaa pale mtu akatia vidole kwenye masikio, Allah, wanaona hakuna haja, jukumu la muadhini linaondoka. Likianza kuondoka jukumu la muadhini, mkatumia utaratibu huo, mtakwenda sasa na jukumu la imamu karibu mtaliondoa. Mtaanza kuondoa hutuba ya Ijumaa, itakuja screen tu pale ukitu mnasikiliza tu Ijumaa inapo hutuba inapokwenda imerekodiwa. Pengine hasina nafasi leo kuja kutoa hutuba, na warekodia hutuba yao kabisa, kapulizeni kule. Tunakwenda kidogo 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 kidogo, unaanza kunyofoa majukumu kwa mujibu wa teknolojia. Naam.
Ile muadhini imeshaanza siku nyingi Abu Dhabi tumika
Ala, inatumika Na keshaondolewa, kwa hivyo inakuja moja kwa moja sana kwenye tayari.
hakuna muadhini.
Unaona kazi huo muhuri unagonga. Tushafika, atakuja kuondoka na imamu, nyewe muondoeni muadhini, alafu mtamuondoa na imamu. Sasa hivi kuna gari zinakwenda bila dereva, ndege zinakwenda bila marubani huko juu. Teknolojia. Haya, ala kul hali tunazungumzia changamoto hizo. Hii aliuliza sana changamoto hizo za na dunia leo na mambo hayo. Hey, tunakwenda sijui haya mengine kama tutayashuhudia sisi tena mengine hatuyaoni. Itafika mahala mpaka udhu unaingiza tu mikono uso na nini kwenye mashine unasafishwa tu kama washing machine, ambapo ushati wa udhu unatoka. Ndio mambo yatakavyokwenda sasa. Kwani vya kuchambisha havijawa tayari? Viko, hujawahi kutumia wewe amari? Umeogopa tu. Unakwenda ushamaliza haja yako, unakaa kitako, ukibonyeza unakuja mkono, unakupelekea na maji na nini, ndio mwanzo.
Hata hizo za kutawaza zipo shida.
Tayari.
Za kutawaza siku nyingi.
Haya basi, haya huku kwetu tunachelewa sisi. Sasa mimi nasema kwa mujibu wa akili za watu, naogopa kusogea mbele sana huko, tutapigishwa na mswaki kwa mashine siku hizi. Ndio ulimwengu unakokwenda huko. Haya twendeni. Kwa hivyo hilo la hasira eh? Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa man yu'azzim hurumati llah, na yoyote anayetukuza miko ya Mwenyezi Mungu, basi fahuwa khairun lahu, jambo hilo ndio bora kwake, inda rabbi, kwa Mola wake. Ile miko ya Mwenyezi Mungu anaiheshimu, ndio maana anaitukuza, kwamba hapa alifai analiacha, hili alitakiwi analiacha, na hili linatakiwa kufanyika kwa heshima zote analifanya kwa heshima zote, basi hilo, basi huyo atakuwa ndo mwenye kheri kwa Mola wake. Waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in tansurullah, ikiwa mtamtetea Mwenyezi Mungu, yansurukum, na nyinyi atakuteteeni, wa yuthabbit aqdamakum, na ataimarisha miguu yenu. Muradi hapa kumtetea Mwenyezi Mungu maana kuitetea dini yake. Ndo pale tunaposema wale wanaosema kila mahala tuchukue maana ya kwanza tu. Sasa Mungu anahitaji utetezi wa aina gani? Kwani kashtakiwa mahala? Atetewe vipi? Kwani kavamiwa na maadui? Tansurullah, tia irabu hapo. Tansuru so fi'lu mudhari majzumun bi in ash-shartiyya, wa alamatu jazmihi hadfu an-nun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal wawu mabni ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il. Allah lafdhu al-jalalati maf'ulun bihi mansubun bi fathatin dhahira. Sasa ikiwa mtamtetea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatetewa vipi? Kwani anahitaji kusaidiwa na utetezi? Ana udhaifu? Maanake anayetetewa ni yule aliyekuwa dhaifu. Ndio kinachofahamika katika akili ya binadamu. Anahitaji utetezi maanake ni dhaifu, angalau kwa lile ambalo anahitaji utetezi, basi ni dhaifu kwa lile, kama si dhaifu kwa mengine yote. Hapa ndio maana panakuja takdiri ya idhafa, in tansuru dina Allahi, ikiwa mtaitetea dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba anatetewa. Na ukitetea dini ya Mwenyezi Mungu ndio umemtetea yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, ndio umetetea dini yake. Basi ikiwa mtaitetea dini ya Mwenyezi Mungu, yansurkum, na nyinyi atakuteteeni. Ndio jawabu sharti. Jawabu ya tansuru yansurkum ndio jawabu yake, eh? Na nyinyi atakuteteeni. Wa yuthabbit aqdamakum, na ataimarisha miguu yenu. Tafsiri ya neno kwa neno, ataimarisha nini? Lakini sio maana yake ataimarisha miguu kuwa mtasimama msianguke. Muradi mtakuwa imara dhidi ya maadui, hamtoshindwa. Mtakuwa imara dhidi ya maadui, ndio maana yake. Hata Waswahili wanasema simama kidete. Kusimama kidete maana yake basi siku ile kwenye kikao tunajadili, mimi nikasimama kidete kutetea. Pengine ulikuwa umekaa kitako, lakini unasema ulisimama kidete. Kusimama kidete maana yake ni sio kusimama wima, maana yake ni kwamba ukawa na msimamo usiotetereka. Ndo atakusimamisheni kidete, maana yake mtakuwa hamtetereki, hamyumbi wala hamrudi nyuma katika msimamo wenu. Wa fil babi, na katika mlango huu hadithu Aisha, iko hadithi ya Aisha sabiq iliyotangulia fi babi al-afwi, katika mlango wa afu, rudi kule kwenye msamaha, lakini zinatiririka nyingine hizi. Wa an Abi Mas'ud, na kutoka Abi Mas'ud Uqba ibn Amr al-Badri radhiyallahu anhu, ndio jina lake maarufu, anaitwa Abu Mas'ud, lakini jina lake ni Uqba. Uqba ibn Amr al-Badri ambaye ameshiriki vita Badri radhiyallahu anhu, qala, Mungu mradhi, amesema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala inni la ataakharu an salati subhi min ajli fulanin mimma yutilu bina fama raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghadiba fi maw'idhatin qattu ashadda mimma ghadiba yawmaidhin faqala ya ayuha an-nasu inna minkum munaffirina fa ayyukum amma an-nasa falyujiz fa inna min waraihi al-kabira was-saghira wa dhal haja. Muttafaqun alayh. Hadithi inazidi kugongomelea misumari kutoka kwa Abi Mas'ud Uqba bin Amr al-Badri radhiyallahu anhu amesema jaa rajulun, alikuja mwanamume mmoja. Yale yale tunayosema, la msingi sikumjua nani aliyekuja, la msingi kujua habari aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa haya, ndio tunachojifunza. Tumeelewana? Na anayetusimulia naye ni sahaba. Alikuja mtu mmoja bila shaka Muislamu na ni sahaba, ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie. Faqala, mtu yule akasema, inni, hakika mimi, la ataakharu an salati subhi, nachelewa kusali alfajiri, sendi kusali alfajiri msikitini au mahala tunaposali na wenzangu. Inaonekana wale hao walikuwa wanakaa nje ya Ya Madina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaruhusu wanaokaa nje ya Madina hasa katika sala ya alfajiri kusali kwenye viunga vyao. Kwa hivyo wanatengeneza hema, unakuwa kama msikiti mdogo, wanasali. Sasa mimi nachelewa sendi kusali sala alfajiri huko kwa sababu gani? Min ajili fulani, kwa sababu ya mtu fulani, na yeye inaonekana alimtaja kwa jina huyo mtu, lakini hapa hadithi inamficha, haikutaka kumtaja ni mtu wa aina gani. Kwa nini? Mimma yutilu bina, kwa jinsi anavyoturefushia. Mimma, kwa namna ambayo yutilu, anarefusha bina kwetu. Akikamata al-Baqara mpaka ikate roho ndo anarukuu aya 300 na pengine anazikokota kama yule mwalimu wangu wa zamani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ataje amalize al-Baqara huyu, si watu washarudi kazini. Tumefahamiana? Mimma, kutokana na vile ambavyo yutilu bina, anaturefushia, anarefusha sana. Lazima sendi naacha nasali kwangu au nasubiri washamaliza na kwenda kusali. Pengine wao wanakimu, mimi nalala sasa mpaka nisikie salamu alaikum wa rahmatullah, ndo naamka na kwenda kutia udhu ni zangu kasali. Yutilu bina. Basi anasema Abi Mas'ud Uqba ibn Amr al-Badri, baada ya Mtume sallallahu kupewa taarifa hiyo, asema fama raaitu an-nabiyya, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ghadhiba, amekasirika, fi mau'idhatin, katika mauidha yote, katu, hata siku moja, ashadda mno mimma ghadhiba, kuliko alipokasirika yaumaidhin, siku ile. Anasema yeye huyu sahaba huyu Abi Mas'ud, sijamuonapo Mtume kukasirika katika mawaidha au katika jambo kuliko nilipomuona siku ile alipokasirika kwa kupewa taarifa ya mtu anasababisha watu wasende kusali sala jamaa kwa kule kurefusha. Alikuwepo huyo mtu mmoja naye anapenda kurefusha sala. Basi bwana mmoja alikuwa anafikiri na safari ya majahazi alfajiri baada ya sala, akapata bahati ya kuingia kwenye huo msikiti, akasema ngoja nisali hapa alfajiri alafu nende nikapande jahazi langu. Kufika jamaa kaikamata Yasini, Yasin wal Qur'anil Hakim, anakwenda nayo. Akafikiri akimaliza makra moja atarukuu, hakurukuu. Kara la pili hakurukuu, akakata sala. Akaenda kwenye nguzo nyuma kule, akasali peke yake, akapiga na kunuti, akatoa salamu. Jamaa hajarukuu bado. Akamwangalia. Akatoka, ndo anakwenda zake, akapita kwa dirishani, mbele kuna madirisha, unamuona imamu, akasema hii babu utaua. Alafu akaenda zake bandarini huko, akaondoka na jahazi lake. Hata sio tu kurefusha kwa kuchagua sura refu, hata na ule mtindo wenyewe anaokwenda nao katika kurefusha. Ndio maana wanazuoni wakasema ile usomaji wa tajwidi usitumike wakati wa kusalisha. Unasalisha watu Bismillahir Rahmanir Rahim. No. Unasalisha, unaanza hapo hal ata ala al-insani hinun. No. Uje umalize hii hal ata, ndugu yangu, saa ngapi? Nasema huku soma kwa tartili, usisome kwa tajwidi, mwendo mdundo, watu waisome namba tu ili mpate. Sasa yutilu, anarefusha. Anaweza kuwa anarefusha kusoma sura refu, anarefusha kwa kuzivuta sana, yote ni kurefusha. Bwana Muharram ushaingia, hebu punguza mambo yako wewe baharani wewe. Tutakutana kule kwenye kichro. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ayuha nasu, wenyi watu, inna minkum, hakika miongoni mwenu wako munafirina, wafukuzaji. Munafirina, wafukuzaji, au kwa lahaja wafukuzi. Ukitaka kutumia Kiswahili cha kishamba utasema wafukuzi. Kuna mti unaitwa mti mfukuzi, huko mti na mizizi yake inaitwa mfukuzi, na wengine wanaoita mwingajini, unajulikana mti. Sio unajua Sulemani, wao umeacha mambo ya uganga siku hizi. Mfukuzi au mwingajini eh?
Sasa wako miongoni mwenu wafukuzi, wafukuzaji, wanawafukuza watu katika dini hii kwa kutia uzito kwenye dini mpaka watu wanaichukia dini au wanachukia kushiriki katika matukio ya pamoja katika dini, wanajitenga. Kwa hivyo wanafukuzika kutokana na vitendo vya hawa watu. Na nimesema maneno haya na ninasema mara nyingi, hata sasa yako makundi yamekuja mafukuzi, yanawafukuza watu katika dini. Kila Muislamu asiyefuata mitazamo yao finari jahannama, kafiri. Hawa nao ni munafirina, wanafukuza watu katika nini? Katika dini. Unajikazia msimamo, halafu unamwona mwenzako siye, hafai. Kila mtu hafai, unafaa wewe tu, na kama hajafuata rai zako 100 kwa 100 huyo hafai. Na wewe ni munafir, mfukuzi, unatimua watu. Akasema inna minkum, hakika wako miongoni mwenu munafirina, ni wafukuzaji, wafukuzi. Basi fa ayyukum, basi yoyote miongoni mwenu amma nasa, atakayewaongoza watu kwenye sala, falyujiz, na afupishe, asifanye kwa urefu sana, afanye kwa ufupi. Akisali peke yake mtu khiari yake, kama ataisoma Al-Baqara yote kwa rakaa moja, si anasali sala yake peke yake, lakini anasalisha watu, akishakuwa imamu afupishe, yani afanye wastani wa kuweza watu kumudu uendeshaji wa ile ibada. Fa inna, kwani hakika, min waraihi, nyuma yake wako alkabira, wakubwa, mtu mkubwa, mkubwa manake mzee, maguu yashachoka, maguu yanchoka. Watu wa kule sema maguu yanchoka, yani miguu ishachoka, hawezi kusimama visimamo virefu hivyo. Na mwingine anayumba sana, anaweza hata akaanguka. Umri, na wanakuja kufanya ibada pamoja na nyinyi. Zingatieni vile rika la watu, ni watu wa aina gani hawa? Wasaghira, na wengine watoto wadogo, si unaona wanasinzia. Huyu hapo hata hasali anasinzia tayari. Sikwambii urefushe kwenye nini, kwa sababu haya maneno haya mwingii sana kwenye kichwa chake. Anaona makelele tu, baba kanilazimisha hapa, kaka kanichukua, lakini si neno, atapata thawabu inshallah. Mungu atamjalia, atakuwa katika wanazuoni inshallah. Ana sisi tulikuwa hivyo, tukaenda kwenye madarasa tunasinzia, tunaombewa madua. Sasa hivi ndio tunabahatisha bahatisha, alhamdulillah, eh? Kwa hivyo wafukuzaji wako wakubwa, wako wasaghiri wadogo, wadhal haja, na wengine wenye mahitaji, ndio kama yule aliyokuwa anataka kusafiri ikaingia sala alfajiri, kwa hivyo akabidi azungumbe, hii babu umalizi utaua. Akaenda zake. Sasa haja, wengine wana matumbo ya kuharisha, kila mtu mwingine ana tumbo la gesi, hawezi kukaa muda mrefu, sababu ziko nyingi tu. Mwingine pengine hata ni sala alfajiri, lakini kaondoka tu mkahawani kwake hotel, ni mpishi, kaacha nyama pale, ndo kwanza inapwaga, au kaiweka kwenye moto, asema kimaliza kusali alfajiri nikirudi hapa itakuwa ishapata moto kidogo, nitaongeza maji. Sasa unamfanya ifikirie sijui itaungua, sijui, unaona kazi hiyo? Tayari umeshaharibu. Wengine ni walinzi, wengine ni madereva wamepaki mahala, sipo gari, anajua na sali hapa naondoka, nitakwenda kuiwahi gari niondoe pale nisikere watu, mambo kadha wa kadha. Wengine ni askari wako kwenye madoria, wengine ni watu wa usalama wa taifa wamekuja msikitini, lakini wana kazi maalum katika lile eneo. Kwani umekatazwa kufanya kazi hizo? Nchi inalindwa ati kwa kila namna, zote ni za haja hawa wenye mahitaji. Sasa usiharibu mambo. Muttafaqun alayh. Hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim, wala si katika vitabu ambavyo Bukhari na nani na Muslim, na hadithi wanayo wote wawili. Mwacheni, mwacheni apumzike. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka Bibi Aisha Mungu amradhi amesema, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min safarin wa qad satartu sahwatan li biqiramin fihi tamathilu falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatakahu wa talawwana wajhuhu wa qala ya Aishatu ashaddu an-nasi adhaban 'inda Allahi yawm al-qiyamati alladhina yudahuna bi khalqi llah. Muttafaqun alayhi. As-sahwatu kas-suffa takunu baina yaday al-bayti wal-qiram bikasri al-qafi sitrun raqiqun wa hatakahu afsada surata allati fihi. Bado tuko kwenye ajenda ya kwamba mambo ya dini yakivurugwa usiwe na furaha, usiridhie. Anatupa taarifa mama yetu Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha Mungu amradhi, anasema qalat, Kadima alikuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, min safarin, kutoka safarini. Yeye ni mmoja katika wake zake. Kwa Mtume alikwenda safari, sasa amerudi. Sema kaja Mtume sallam kutoka safarini, wakad satartu, na mimi nimestiri sahwatan li, ukumbi wangu, ukumbi seble yangu mimi. Kwa sababu labda tukumbushane tena kwamba Mtume sallam alipojenga ule msikiti wa Madina, tusema pembezoni mwake yalijengwa mabanda. Yale mabanda alikuwa anaishi na wake zake. Kila mke mmoja alikuwa na banda, ana banda lake, isipokuwa baadhi kama Umu Salama, kwa sababu tayari alikuwa na mume mwanzo na mambo chungu zima, kwa hivyo alikuwa na kwake mbali. Kwa hivyo alikuwa Mtume Salama anakwenda kule kwake, kwa sababu wale ni wajane ambao tayari walikuwa washakuwa na ya maisha, akaja akawaoa. Kwa hivyo lakini hao wengine kama Aisha na Hafsa walikuwa wako hapo hapo kwenye mabanda. Na ndio maana unakuta imekuja ile innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, hakika wale wanaokuita kuita wakapaza sauti nyuma ya mabanda haya yanaitwa vyumba, lakini yale mabanda ya pembeni. Kama sisi siku hizi msikiti tunaojenga alafu unatengeneza mabanda ya maduka ya biashara. Ilikuwa mabanda ya kukaa Mtume sallam na wake zake, hili anakaa Aisha, hili anakaa Hafsa, hili nani, hili nani. Sasa baadhi ya masahaba walikuwa wakimtaka hawajui zamu zake, kwa sababu zamu hazitangazwi. Kwa hivyo inaweza kwenda mtu ya Rasulullah, anagonga huku, ya Rasulullah, akiona itikiwe anakwenda huku, ya Rasulullah, wanamsumbua kwamba msimsumbue namna hiyo Mtume sallam, mnataka kujua kalala wapi. Na ndo wakati mwingine tatizo la ukipendwa sana, ukipendwa sana mwisho unasumbuliwa, ukichukiwa sana matatizo, na ukipendwa sana vile vile matatizo. Ikiwa darsa kama hii inapendwa sana, basi nikiwa sijaja siku moja siku mbili, watu wengine wananuna, ah, shehe hajaja leo, kwa sababu anapenda hizi burudani na vichekesho na nini, kila mmoja na ile namna yake. Pengine na matafrani nyumbani hajamalizika leo, leo nitaka kuja kuondoa tafrani, haiondoki, basi ananuna. Mwisho anaanza kutafuta shehe uji bwana, shehe uji, Pikeni uji nitakuja. Haya. Leo tumeanza matafrani yeshe. Tumefahamiana. Sasa hawa walikuwa wakimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale mapenzi yao yalikuwa makubwa mpaka mwisho yanakuja kwa kero. Ile innal ladhina yunadunaka min wara'il, ndo wakakatazwa wale wasifanye yale. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khair, wangevumilia wakasubiri wakati unatoka kwao ingekuwa ni bora zaidi kuliko kuja kukugongea. Sasa yeye Bibi Aisha sema ule upande wake sasa ndo sahwatan, nikaustiri ule upande wangu mimi biqiramin, kwa pazia. Qiramin ni pazia, kitambaa. Fihi, ndani yake, tamathilu, kuna mapicha picha, picha ndege hivi, mnyama labda simba, chui, matamathilu. Inaonekana alinunua lile pazia wakati Mtume mfanyaji kasafiri, akaliweka lile lina mapicha picha lile pazia. Tamathil ni lazima iwe picha au mchoro wa kiumbe kilichokuwa kina uhai kama vile binadamu au mnyama. Ndo kule alisema ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Na siku moja niliwahi kusema na watu wakashangaa kwa kweli kwamba zama za Nabii Sulemani masanamu yalikuwa yanatengenezwa na yeye hakuyakataza. Ya'maluna lahu ma yasha'u min wajifanin kaljawabi wa qudurin i'malu ala Dauda shukra wa kathirun wa qalilun min ibadi ash-shakur. Tamathil wakati wa Nabii Suleiman halikuwa tatizo, lakini wakati wa Mtume sallam wakaliona kuwa ni tatizo, kwa sababu watu wanaweza kurudi kuyaabudu. Haya, tumeingia kidogo kwenye mahala pengine. Basi bikhirami, kwa pazia, fihi tamathilu, ndani yake la michoro ya viumbe hai. La michoro hapa si sanamu, kwa sababu pazia haliwezi kukaa masanamu, litakaa michoro. Kule tamathilu ni masanamu hasa yaliyochongwa kwa mbao au kwa mawe au kwa chuma, kwa shaba. Likiwa moja linaitwa timthali, yakiwa mengi tamaa. Lakini hapa ni kwenye kitambaa, kwa hivyo michoro ya viumbe vyenye roho. Falamma raahu, alipoliona Mtume sallam pazia lile Rasulullah sallam, hatakahu, alilikuwa ngura ile michoro, kwa sababu inaonekana ya kufuma, ile ya kufuma kwa nyuzi. Kwa hivyo unaweza ukachukua kiwembe ukazichana chana zile nyuzi Ukazitoa kalikwangura kwangura zitoke zile taswira katika, maana hakutaka kukiharibu kile kitambaa, itakuwa ni israfu, unafuja kitambaa kwa jambo ambalo linawezekana kabisa kufumua fumua tu na kukwangura kwangura kwa kata nyuzi, basi yale mapicha yakafanyaje? Yakatoka. Ingekuwa haiwezekani angelichana au angelichoma moto moja kwa moja. Hata kau watalawana wajhuhu, na ukapiga rangi uso wake, yani ukavia damu uso wake, ukasawijika, akawa amekasirika. Na kawaida mtu mweupe akikasirika damu ndo inaonekana wazi inakuja kwenye uso. Wakati mwingine unageuka unakuwa wanjano uso wake au mwekundu. Lakini kama mtu akishakuwa mweusi kama mimi hivi, akikasirika uso unazidikiza. Au mimi si mweusi? Nimezungumzia kwa aksun naqidhi. Haya basi twendeni. Watalawana, ukabadilika uso wake, ukavia damu kwa hasira, anaonyesha kiwango kikubwa cha hasira hicho. Waqala, akasema ya Aisha tu, we Aisha, ashaddu nasi adhaban, mno watu kuadhibiwa inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, yauma alqiyama, siku ya kiyama, alladhina, ni wale ambao yudhahuna bi khalqillahi, wanajifananisha na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, wanajifananisha na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, wanafanya mambo kama vile alivyoyaumba Mwenyezi Mungu kwa njia ya kufananisha. Hawa wataadhibiwa sana siku ya nini? Ya kiyama. Kwa hivyo usiingie kwenye taswira kama hizo, acha. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Anatafsiri asahwatu kasufu, inakuwa kama ni ukumbi au upenu. Sisi tunazungumzia vile kipenu, upenuni, lakini Kiswahili hichi sidhani kama watu wote walioko hapa wataifahamu upenu wa nyumba au kipenu cha nyumba. Kama vile walivyosema wale, yasema weka japo upenuni wende zako usirudi. Mzigo ukibaini mzito kupita hadi, japo uwe wa thamani kuuacha huna budi. Weka japo upenuni wende zako usirudi. Usibebe kwa papara, utavunjika mgongo. Kubeba kuna madhara kama hujui mipango. Albahari unaikumbuka hiyo? Mimi nakusudia haya mashairi, mbona hivi wewe? We Alhaji akhetulia. Upenu, kipenu chake au upande wake, ule ubaadhi wake. Bibi Aisha, takunu baina ya dalil bait, unakuwa mbele ya nyumba, ndio unaweza kuwa kama ukumbi au kitu kingine chote. Walqiramu bikasri alqafi, na kiramu kwa kisra ya kaf, sitrun, pazia, raqiqun, nyororo, pazia nyororo, soft, sio gumu, kama vile kitenge. Inakuwa pazia kama mtandio jepesi. Hatakahu kasema afsada surata latifia, kaiharibu ile picha iliyomo, ndio hataka ukafumua ile picha ilikuwa ya kufumwa kwa nyuzi, kwa hivyo kaifumua. Wengine wanakuwa na hizi t-shirt wakati mwingine hapa panakuwa pana picha kimefumwa kitu kama chui au kama paka au ngawa hivi, inakuwepo hapa. Kwa hivyo kuna watu wanachukua tupini anazifumua zile nyuzi, basi anakifumua kile kinakuwa akionekani, kinapotezea ile picha, kwa sababu fulana ile anaifanyia ibada. Tumefahamiana? Wengine panakuwa na pembe za ng'ombe hapa mbili, vile vile anafumua. Kila mmoja ana namna yake. Kwa hivyo unaweza ukafumua. Kwa Mtume alifumua zile taswira zilizomo ndani ya lile pazia, kwa sababu kile kitu kinafaa, lakini kinatakiwa kiondolewe lile jambo tu. Wa anha, na kutoka kwake tena Bibi Aisha radhiallahu anha, anna Quraishan ahammahum sha'nu almar'ati almakhzumiyya allati saraqat faqalu man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu man yajtari'u alayhi illa Usama ibn Zaid hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fakallamahu Usama faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atashfa'u fi hadd min hududillahi ta'ala thumma qama fakhtataba, au kono imeandikwa fakhataba, kuna te baada khe, iko te baada khe, fakhtataba, sio fakhataba, sawa. Fakhtataba thumma qala inma ahlaka man qablakum annahum kanu idha saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idha saraka fihim ad-dha'ifu aqamu alayhi al-hadda wa aymu Allahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, muttafaqun alayhi. Hadithi nzito kweli nayo. Wa anha, na kutoka kwake tena huyo huyo Bibi Aisha anatusimulia radhiallahu anha, anna Quraishan, kwamba Makuraishi yanakusudia watu wenye asili ya Maka, Wa makabila ya asili ya nini? Ya Maka, ndio Makuraishi. Liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasayf, ambapo hapa Madina pana habari za watu wenye asili ya Maka na hawasokuwa na asili ya nini? Ya Maka. Hili sasa tulitizama hili kama lilitokea Maka au Madina. Allati sarakat, mwanamke Makhzum, ni kabila la Bani Makhzum, na Bani Makhzum wana asili ya Maka watu. Sarakat, aliiba mwanamke huyo. Tena kwenye riwaya nyingine inasemekana alikuwa mwizi mzoefu, mwanamke mashuhuri kwa kuiba. Lakini kabla hatujaendelea na kisa hiki, naona mjomba kisha kuwa tayari kwa ajili ya adhana. Anna Quraishan ahammahum, kwamba Makuraishi liliwashughulisha sana shanu jambo almar'ati la mwanamke almakhzumia wa kabila la Bani Makhzum allati sarakat, aliyeiba, kwa sababu alikatwa mkono na yeye ni Mkuraishi. Kwa hivyo wale wakasema, kwa nini akatwe mkono mwanamke wa Quraishi kwa sababu ya kuiba? Ukabila ukawa umewakamata. Faqalu, wakasema man yukallimu fiha, ilikuwa bado hajakatwa mkono wakati huo, lakini tayari kishakamatwa. Faqalu, wakasema man yukallimu fiha, nani atakayesema kwa ajili ya mwanamke huyo Rasulullah na Mtume sallam, kwamba amwachie atafute hukumu nyingine yote akasikatwe mkono. Faqalu, wakasema man yajtari alayhi, nani atakayekuwa jasiri mbele ya Mtume? Yajtari kuwa jasiri. Man yajtari alayhi, nani atakayekuwa jasiri au atakayekuwa shupavu alayhi, mbele ya Mtume, illa isipokuwa Usama bin Zaid, Usama ibn Zaid, mtoto wa Zaid bin Haritha, kwa sababu Mtume salamu alimpenda sana Zaidi kama mwanawe na akampenda Usama kama mjukuu wake, na alikuwa wakiwa wadogo anambeba pamoja na mjukuu wake Al-Hasan Al-Hussein, anakusanya pamoja na nani? Pamoja na Usama. Anamchukulia kama mjukuu wake. Wakasema ah, babu akiombwa na mjukuu huwa analainika, hebu tumwambie huyu Usama, kwa sababu Usama anaweza akamwambia Mtume jambo lolote. Hibbu Rasulillahi, ambaye ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakallamahu Usama, basi Usama akaenda akasema na Mtume yale mambo walioyataka watu, kwamba wanataka huyu aachiwe, huyu bibi asikatwe mkono. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akasema kwa hasira, atashfa'u, unaombea, fi haddin, katika adhabu, min hududillahi, miongoni mwa adhabu za Mwenyezi Mungu, unakuja kumwombea mtu asipewe adhabu ya Mwenyezi Mungu? Wewe namna gani bwana? Atashfa'u, unaombea, fi haddin, katika adhabu, min hududillahi ta'ala, miongoni mwa adhabu za Mwenyezi Mungu unamuombea mtu. Thumma qama, kisha akasimama, fakhtataba, akatoa hutuba. Thumma qala, kisha akasema ndani ya hutuba hiyo, baada ya alhamdulillah na nini na nini, akasema innama, hakika si penginevyo, ahlaka man qablakum, kimewaangamiza walioishi kabla yenu, annahum, kwamba wao walikuwa, kanu idha saraka fihim sharif, walikuwa anapoiba ndani yao mtu mtukufu, tarakuhu, humwacha, hawamwadhibu. Akasema huyu sharifu mwana kwetu, umwani wani huyu wani huyu, wanamwacha kwa sababu ni mtu wa watu. Basi utalipwa kitu chako, basi hakuna neno. Yani mtu mkubwa, mtu mtukufu akifanya dhambi wanakwenda kubembeleza asihukumiwe. Wa idha saraka fihim dhaifu, na akiiba ndani yao mtu mnyonge, pangu pakavu, tia mchuzi kama mimi, mchochole, hohehahe, hana kitu, dhaifu, aqamu alayhi alhadda, humsimamishia ile adhabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakaanza kubagua hao waliokuwa kabla yenu, wameangamia kwa sababu wanabagua. Akiiba mtu mtukufu, akifanya mtu mtukufu kosa, wanabembeleza we asiadhibiwe, lakini akiiba mtu mnyonge hana utetezi, wanamuacha anahukumiwa. Ikawa zile hukumu zinakwenda kwa wanyonge tu, lakini wenye nacho na watu watukufu hawahukumiwa, wakifanya hata wakifanya makosa hayo hayo. Nafikiri na ulimwengu wa leo uko hivyo hivyo, hii kablakum nafikiri na baadakum imekuja hivi, kablia na baadia zote rakateni. Wa aimullahi, kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu naapa, anasema wa aimullahi, kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu naapa. Hii ni namna ya kuapa. Wa aimullah, kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu naapa, lau anna Fatimata, hata ingekuwa Fatima binta Muhammadin, binti wa Muhammad, yani mwanangu mwenyewe, sarakat, angekuwa kaiba, la qata'tu yadaha, ningeukata mkono wake. Sikwambii huyu mwanamke wa Bani Makhzum kwa sababu ni Mkuraishi, mnakuja kumwombea, mnamuombeni. Tumeelewana eh? Kwa hivyo anaonesha kuwa sheria inafanya kazi hata kwa mtoto wa mkubwa, hata kwa mtu anayetokana na kabila tukufu. Ingawa kipengele hichi cha mwisho watu wa dhehebu la Shia hawakitaki.
Wanasema haiwezekani Mtume atolee mfano wa wizi kwa Bibi Fatima. Fatima mtu mtukufu alayha salam, utamtoleaje mfano wa wizi? Sawa, kumpenda Bibi Fatima ni jambo moja, lakini kutolea mfano hii lau, nilikutana naye mmoja akaniambia hadithi hiyo nyongeza yenu haihusu Bibi Fatima, kakataa. Nikamwambia haya, lakini hii lau kwani nini? Ni katika nahau, katika lugha ya Kiarabu lau si harfu mtina'in limtina'in, sio harfu mtina'in liwujudi, ile ni laula. Hii lau harfu mtina'in limtina'in. Lau manake herufi inayoonyesha kukosekana jambo kwa kukosekana jambo, kwamba yote hayajawa. Sema lau ningekuwa na pesa mimi, saa hizi ningekuwa niko Uingereza. Lakini manake pesa huna na Uingereza hujafika, yote mawili hayapo. Ndio maana nge tumefahamiana. Yaani mtu mmoja anaweza kuja akakufuata sasa, kwa sababu ungekuwa mwanamke wewe ningekuwa nishakuoa na kukuzalisha watoto 7. Unaambia ndio, lakini unasema nge. Kwa hivyo mimi mwanamke sijawa, na kwa hivyo hujanioa na huwezi kunizalisha. Ngome imekwisha. Kwa sababu ile nge inaonyesha ile jambo halipo wala halijawa. Haiwezekani. Nikamwambia bwana wewe namna gani? Mbona Mwenyezi Mungu anaitumia katika jambo ambalo halijawa? Qul law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, waambie ingekuwa katika mbingu na ardhi kuna mwabudu mwingine asiyekuwa Allah vingeharibika. Kwani pale kuna uwezekano wa mwingine kupatikana kwa Mungu zaidi ya Allah? Mbona katumia mfano sasa, ikiwa kwa Mungu imefaa tena kwa Fatima isifae vipi? Mmezidi, tusameane. Anatoa mfano Mtume sallam wa uadilifu kwamba mimi kwa sheria ninavyozisimamia hata mtu ninayempenda kupita kiasi kama atakuja, maana hapa pia anaonyesha kuwa Mtume anampenda Bibi Fatima kupita kiasi. Lakini likifika hili kama lingeweza kutokea ningetekeleza sheria ya Mungu. Achilia mbali hicho kikongwe chenu cha Bani Makhzum. Tumefahamiana vizuri. Na hadithi ya mwisho kwa leo na kwa kumaliza mlango ni hii. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ra'a nukhamatan fil qiblati fashaqqa dhalika alayhi hatta ru'iya fi wajhihi faqama fahakkahu biyadihi faqala inna ahadakum idha qama fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu wa inna rabbahu bainahu wa baina alqiblati fala yabzuqanna ahadukum qibala alqiblati walakin an yasarihi au tahta qadamihi thumma akhadha tarfa ridaihi fabasakha fihi thumma radda ba'dahu ala ba'dhin faqala au yaf'alu hakadha, muttafaqun alayhi. Wal amru bil busaqi an yasarihi au tahta qadamihi huwa fima idha kana fi ghairi almasjidi, amma fil masjidi fala yabsuq illa fi thawbihi. Hadithi ina vipengele vingi sana hii, lakini kwa sababu ya muda tutazungumza vile vinavyohusika. Kutoka kwa Anas bin Malik mwana kindakindaki wa Madina radhiyallahu anhu, anna nabiyya, kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam raa nukhamatan, aliona kohozi au wengine wanasema mafua. Namba 11 chini, yeye anasema basqa ndio kohozi, mate, kohozi hasa. Amekohoa mtu akatema kohozi ndani ya msikiti, tena basi fil qibla, ule kwenye qibla. Mageuku kote kaona watu labda wataona, kasogea muda kalimwaga upe. Zama gani hizo? Za masahaba, sio zetu sisi. Kwa hivyo wanyambi walikuwa wanapatikana kila mahala. Huyu alikuwa mnyambi aliyofanya hivi, eh? Haya, fashaqqa dhalika alayhi, likampa mashaka hilo, likamsumbua kwa kweli. Nani huyu na kwa nini kafanya uhuni huu katika nyumba ya ibada? Na yeye ndo anamoingia mle ati upande wa kibla kusalisha. Manake huyu kaenda katema sio tu msikitini na sio tu ndani ya kibla, na mahala anaposalisha Mtume. Mnyambi kweli kweli huyu, eh? Kafanya hivyo hata ruia, mpaka ikaonekana fi waji, katika uso wake kuwa kakasirika. Kwa hiyo tunarudi kule kule kwamba kwa ajili ya mambo ya kheri kukasirika hakuna makosa. Hili sasa ni jambo la kuudhi kweli kweli. Kwa hivyo uso wake ukaonesha kuwa amekasirika. Faqama, akasimama, fahakahu biyadihi, akalifukia kwa mkono wake. Yani huku kuna mchanga, huku kuna mchanga, na hii inaonesha wazi kwamba zama zile msikiti wa Mtume sallam kwa hujasakafiwa wala hauna mazulia.
Ndo yale naosema siku zote kwamba wanaosema tuingie msikitini na viatu watutengenezee kwanza msikiti ule wa Mtume sallam ambao watu walikuwa wanaweza hata kutema makohozi ingawa hawakuruhusiwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo msikiti ulikuwa unaruhusu mtu kuingia na viatu, sio huu wa leo na mazulia kama haya na ma-AC, halafu umekanyaga maviambuzi unaingia na viatu vyako. Anayesujudu nyuma yako anakwenda chafya kama vile kuna ugoro kwenye pua yake. Msitufanyie hayo. Twendeni. Faqal, akasema inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha qama fi salati, atakaposimama ndani ya sala yake, fa innahu yunadi rabbahu, basi huyo yunaji rabbahu, ananong'ona na Mola wake, anateta na Mola wake. Kwa Kiswahili kingine, ananong'ona na Mola wake, anazungumza na Mwenyezi Mungu faragha. Wa inna rabbahu, na hakika Mola wake, bainahu wa baina alqibla, yuko baina yake na baina ya qibla. Fala yabzuqanna, asiteme kamwe, ahadukum, mmoja wenu, chochote, qibla alqibla, upande wa qibla. Walakin, lakini anaweza kutema ani yasari, kushoto kwake, au tahta kadami, au chini ya mguu wake. Hapa pana mambo chungu nzima atayasema huko chini. Thumma akhadha, kisha akachukua tarfa ridai, ncha ya nguo yake, ncha ya nguo yake, kama ni kashda, kilemba, kama ni kanzu, pembeni. Fabasaka fi, akatema kitu ndani yake. Thumma radda ba'dahu ba'dha, kisha akairudisha baadhi yake baadhi yake, manake akakunja kama hapa, akatema pa kwenye ncha, alafu akafunga, akakunja katika ile ncha ya nguo yake. Faqala, akasema au yafalu hakadha, basi ikiwa ndo hawezi kutoka, watu wameshonana na nini, wamebanana msikitini, basi afanye angalau hivi kwamba ateme kwenye nguo yake, sio kwenye msikiti. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani. Wal amru bil busaqi, anafasiri yeye sasa, na amri ya kutema mate ani yasari, kushoto kwake, au tahta kadami, au chini ya mguu wake, huwa ni kuwa fima idha kana fi ghairi almasjidi, itakapokuwa nje ya msikiti, sio msikitini. Hata huko kutema kulia na kushoto iwe nje ya nini na sio ndani ya, ndo anaposema Imam Nawawi, ama fil masjidi fala yabsuq fi illa fi thawbi, ama msikitini asiteme, na kama pana budi basi ateme kwenye nguo yake, afunge, akitoka atakwenda kukosha huko. Tumefahamiana? Kuna msikiti mmoja hapa mjini, si usemi, zamani sana, alikuwa mzee mmoja anapenda kusali dirishani kama vile, na dirisha linaachwa wazi, lakini alikuwa na kikohozi yeye. Katikati ya sala kinakuja kitu, anasogea kidogo kama anatoa salamu hivi, api, anakiacha na kwenda. Kwa hivyo watu walikuwa wanaambizana, ikishafungwa sala pale usipite, ukipita karibu pale unaweza ukapambwa moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.